Ndaiwe.
Wako wengi hapo.
Wazee wa mama, teremkeni wa
Na shuka chini hapa.
Wamama. Hapa simama.
Hapa hapa.
Simama.
Kule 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 kule. Hapo simama. Angalia kule.
Angalia kule mabusu.
Bwana vita zaidi kwa hiyo.
Ah, na sisi kuna nao pale. Haya, washtakiwa zaidi na huyu.
Tembeni kuna mbele.
Wale
Kwenye benchi, kaeni kwenye benchi pale wa mama. Lile huku.
Kaa huko.
Watuhumiwa watatu wa kesi ya mauaji ya mama anayefahamika kwa jina la Patricia Ibrek wamefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Moshi na kusomewa maelezo ya awali kuhusiana na tuhuma zinazowakabili. Watuhumiwa hao ambao ni Wendy Mrema, mtoto wa marehemu, waganga wawili wa kienyeji ambao ni Omari Mahmud pamoja na Waziri Selemani wamesomewa maelezo hayo ya awali, ambapo imeelezwa kwamba tarehe 9 ya mwezi wa kwanza 2021 wanatuhumiwa kumuua mama Patricia Ibrek na kisha kuufukia mwili wake katika makazi ya nyumba aliyokuwa anaishi katika eneo la Rau mkoani Kilimanjaro. Baada ya kusomea maelezo ya awali katika mahakama hiyo ya wilaya, hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo Rehema Olambo amesema mahakama hiyo haina uwezo wa kusikiliza kesi hiyo, hivyo watuhumiwa wataendelea kukaa rumande hadi hapo upelelezi utakapokamilika. Hakimu huyo amesema kwamba mahakama hiyo haina uwezo wa kusikiliza kesi hiyo na pale upelelezi utakapokamilika kesi hiyo itapelekwa katika mahakama ambayo ina uwezo wa kusikiliza kesi hiyo. Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro liliwakamata watuhumiwa hao wote kwa pamoja wakituhumiwa kuuzika mwili wa mama huyo nyuma ya nyumba yake, ambapo baadaye taratibu zilifanyika ambapo mwili huo ulifukuliwa na kisha baadaye kuzikwa tena katika eneo hilo. Hapa ni nje ya mahakama ya wilaya ya Moshi, na hii ni baada ya kutajwa Kwa kesi ambayo inamtuhumu dada anayefahamika kwa jina la Wendy Mrema pamoja na watuhumiwa wengine ambao wanadaiwa kuwa ni waganga wa kienyeji. Na hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hii ameahirisha hadi Februari 9, 2022, ambapo kesi hii itakuja tena hapa kwa ajili ya kutajwa mara baada ya kuelezwa kwamba upelelezi haujakamilika. Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa tuna ripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.